بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 12 mwezi wa Shaaban mwaka wa 1441, katika darsa ya kitabu Aqidatu Tauhid lil'allama Salih Al-Fawzan hafidhahu Allah Ta'ala, tulikuwa tuendelea na nawaqidhu ash-shahadatayn. Ikiwa leo biidhnillahi ta'ala tazungumzia kitanguo cha tatu, الناقض الثالث، من لم يكفر المشركين أو شك في كفرهم أو صحح مذهبهم كفر. Yoyote ambaye hata wakufurisha washirikina au akawa na shaka juu ya kufuru yao au akasahihisha madhehebu yao, huyo atakufuru. Kwa hiki ni kitanguo cha tatu katika vitanguo vya dini ya Uislamu tukufu. Fayajibu an yukaffira almuslimu man kaffarahu Allah wa man ashraka billahi azza wa jalla, wa an yatabarra'a minhu kama tabarra'a Ibrahim min abihi wa qaumihi. Ni wajibu Muislamu kumkufurisha anayemkufuru Allah subhanahu wa ta'ala na anayemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, na ajitenge na yeye kama alivyojitenga Ibrahim na baba yake na jamaa zake. Qala innani bara'un mimma ta'budun illa alladhi fatarani fa innahu sayahdin. Ibrahim alayhi salam alitangaza wazi kuwa amejitenga na jamaa zake na vile wanavyoviabudu pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Wakadhalika idha ma sahaha madhhab al-kuffar al-mujrimin hadhihi ashad. Idha sahaha madhhabahum, anaposahihisha madhehebu ya washirikina na kuwa yako sawa, hii hatari yake ni kubwa zaidi. Au akasema kwa mfano, fi alladhi ya'malunahu nadhara hadha inma huwa ittikhadhu wasail wa huwa muhtamalun, kama wale leo wanaosema kuwa ni njia tu, huyu atumia njia ya kule, huyu atumia njia ya huku, lakini sote tuelekea kwa Mungu yule yule mmoja, kama wanavyosema wao. Makosa. Au awatetee wale makafiri kwa kusema haulai al-kuffar juhal waqa'u fi hadha an jahlin wa yudafi'u anhum, hawajui wale, kwa hivyo wakawa yuwatetea kufara na ule ukafiri waliokuwa nao na matusi wanaomtukana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fahadha ashaddu kufran minhum, huyu amekufuru zaidi kuliko wale kufara. لأنه صحح الكفر أو صحح الشرك، sababu atakuwa amesahihisha ukafiri au shirkina, au shakka fi dini al-Islam al-azim, ana shaka na dini tukufu ya Uislamu. Allah subhanahu wa ta'ala akiwazungumzia ahli al-kitab sema innal ladhina kafaru min ahli al-kitab wal mushrikina fi nari jahannama khalidina fiha ulaika hum sharrul bariyya, waovu katika viumbe Kawaita hivyo na akasema kuwa wamekufuru. Wa ahli alkitab alyahud wan nasara والمشركون هم الذين عبدوا مع الله إلها ومعبودا غيره. Na washirikina ni wale ambao wameabudu pamoja na Allah miungu wengine. Na Allah subhanahu wa ta'ala akizungumza i'tiqad ya manasara ya kuitakidi kuwa Allah ndiye al-Masih ibn Maryam, yani Isa alayhi salatu wassalam, akasema laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-Masih ibn Maryam. وقال سبحانه لقد كفر الذين قالوا إن الله ثالث ثلاثة. Wale wanaoamini utatu Allah akawakufurisha. إن الذين يكفرون بالله ورسله ويريدون أن يفرقوا بين الله ورسله ويقولون نؤمن ببعض ونكفر ببعض ويريدون أن يتخذوا بين ذلك سبيلا أولئك هم الكافرون حقا. Allah akathibitisha hao wanaoamini baadhi ya mitume na kuwaacha wengine kuwa hao ndiyo makafiri haswa. Wa'atadna lilkafirina adhaban muhina. وقال سبحانه إن الله جامع المنافقين والكافرين في جهنم جميعا. Aya hizi zote Allah subhanahu wa ta'ala aweka wazi juu ya kufru ya al-yahud wan-nasara, na akaweka wazi washirikina wanaoabudu wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa yeyote ambaye atasema kwa mfano kuwa yeye hawakufurishi wale ambao wamemkufuru Allah au akawatetea na kusahihisha madhehebu yao, basi huyu bila shaka atakuwa ni kama hajaziamini hizi aya katika kitabu cha Allah zinazoeleza kufuru yao na shirki yao wazi kabisa. Kwa huyu atakuwa amekufuru hizi aya ambazo ziko wazi Allah subhanahu wa ta'ala azungumza na yeye asema kinyume na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ni hatari sana ambayo sasa hivi imeenea. Leo wako wengi ambao wameingia katika hii naqid, imma kwa kujijua au kutojijua, na haswa katika upande wa ahlul bid'ah min alhizbiyin walmutasawwifa. Na masufi sana wametumiwa katika jambo hili la umoja wa dini mbalimbali na undugu wa watu wa dini mbalimbali. Hii ni jambo ambalo wametumiwa sana katika kulingania, na ndio maana kukapatikana mfano wa Al-Jufri ambaye akasema wazi, ana uhibbu al-yahud, mimi nawapenda mayahudi. Wakati Allah subhanahu wa ta'ala sema latajidanna ashadda an-nasi adawatan lilladhina amanu al-yahud walladhina ashraku. Kwa uadui tu wao nambari moja katika kuwachukia waumini, kisha ndio washirikina. Na Allah subhanahu wa ta'ala hawapendi. Wallahu la yuhibbu al-kafirin. Fa inna Allah la yuhibbu al-kafirin, Allah hawapendi makafiri. Kwa nini mimi na wewe tuseme tuwapenda wakati Allah hawapendi? Na mara nyingi nikizungumza maneno haya hutoa tahadhari kusema kuwa haimaanishi tusipowapenda kuwa tuwadhulumu, la, kama wanavyoelewa baadhi ya watu. Na wala haimaanishi kutowapenda kuwa haifai kufanya nao biashara au kuamiliana nao vizuri, la, ile ni masala mengine. Lakini ndani ya nafsi humpendi mtu anayemkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini haijamaanisha sasa mwaga damu yake, uwa, fanye hivi, la, la. Haya ni masala mengine na haya ni mengine. Kwa hiyo waweza kufanya naye biashara, waweza kumpa zawadi, akakupa zawadi, ukamlingania katika dini ya Allah.
Na mengi mengi katika mambo ambayo sheria imeruhusu. La yanhaakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Kwa dini yetu haikutukataza kuwafanyia wema, lakini pamoja na hayo tuwachukia ndani ya nyoyo zetu kwa sababu wamemkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Faman lam yukaffir al-kafir alladhi ittadaha kufruhu fi al-Qur'an was-sunnah, yoyote ambaye hatamkufurisha kafiri ambaye kufuru yake iko wazi katika Qur'an na Sunna, sawa sawa au yule kafiri ni Myahudi au Mnasara au Mmajusi au mshirikina au wale wanaoitwa atheists, leo wampungua kweli kweli, corona imewapunguza, alhamdulillah. Walikuwa wamekuja na kasi na fujo na kierere kingi, tewa mtihani huu kimya, hatusikii tena sauti zao, wako kimya, hata waogopa kusema. Akisema tuwajua huyo aweza bandikwa nao. Allah amewatia hofu subhanahu wa ta'ala. Wama nursilu bil ayati illa takhwifa, subhanahu wa ta'ala. Kwa hao wote ni kufara, ambaye hata wakufurisha hawa ambao ukafiri wao uko wazi, au shakka fi kufrihim, au akawa na shaka juu ya ukafiri wao, au sahha madhhabahum, man fa'ala shay'an min dhalika faqad kafara, yote atakayefanya chochote katika haya atakuwa amekufuru. Kwa nini? Wadhālika bi anna Allah qad kaffarahum faman lam yukaffirhum qad dadda Allah wa rasulahu. Na hii ni kwa sababu Allah amewakufurisha. Yoyote yule ambaye hata wakufurisha atakuwa amefanya upinzani na kwenda kinyume na Allah na mtume wake. Wayuaddu mukadhiban ghayra musaddiqin likalami Allah wa kalami rasulihi sallallahu alaihi wasallam, na huyu atahesabika amekadhibisha na wala hakusadikisha maneno ya Allah na mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Kadhalika hapa yule mwenye kuwa na shaka juu ya ukafiri wao, yuaddu ghayra musaddiqin bikalami Allah wa kalami rasulihi ad-dal ala kufrihi, anayekuwa na shaka pia hajasadikisha maneno ya Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallama ambayo yaonyesha wazi ukafiri wao. Amma man sahaha madhhabahum فزيادة على كونه تكذيبا لكلام الله وكلام رسوله صلى الله عليه وسلم فهو أيضا استحلال لما حرم الله. Ama yule ambaye asahihisha madhehebu yao, basi huyu juu ya kuwa amekadhibisha maneno ya Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, kadhalika amehalalisha kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekiharamisha. لأن الله أبطلها وحرمها وهذا يصححها فيكون معترضا على الله حين كفرهم. الله سبحانه وتعالى أبطليش مذهب yao na kuyaharamisha, huyu yasahihisha, si huyu aleta upinzani kwa Allah subhanahu wa ta'ala ambaye amewakufurisha. Na hii naqidh katika nawaqidh al-Islam alitaja al-Imam al-Mujaddid rahimahullah katika risala yake Nawaqidh al-Islam, ni naqidh ambayo ina ijmaa ndani yake. Sheikh al-Islam rahimahullah asema: ومن لم يقر بأن بعد مبعث محمد صلى الله عليه وسلم لن يكون مسلم إلا من آمن به واتبعه باطنا وظاهرا فليس بمسلم. Yoyote ambaye hatakiri kuwa baada ya kutumilizwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hata kuwa mtu Muislamu isipokuwa atakapomwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam Na kumfuata ndani ya moyo na kwa dhahiri yake. Yoyote ambaye haamini hili hajakuwa Muislamu, si Muislamu. ومن لم يحرم التدين بعد مبعثه صلى الله عليه وسلم بدين اليهود والنصارى، بل من لم يكفرهم ويبغضهم فليس بمسلم باتفاق المسلمين. Na yeyote yule ambaye hataharamisha kufuata dini baada ya kutumilizwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye hatamharamishia yule anayefuata dini isiyokuwa yake, au hatoharamisha kufuata dini isiyokuwa Uislamu kama ya Kiyahudi na Kinasara, bali akawa hawakufurishi na kuwachukia, huyu basi sio Muislamu kwa itifaki ya Waislamu wote. Hakuna khilaf katika hili jambo. Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah akisherehesha masala haya asema, faman radiya, katika kitabu chake Al-Qawl al-Mufid ala Kitab at-Tauhid, faman radiya dina an-nasara dinan yadinuna Allah bihi fahuwa kafirun, mwenye kuridhia dini ya manasara kuwa ni dini ambayo wao wamwabudu Allah nayo na ni sawa, fahuwa kafirun li'annahu sawa ghayra dini al-islam bil-islam, kwa sababu kufanya hivi amesawazisha dini isiyokuwa ya Uislamu na Uislamu. Faqad kadhaba qawla Allah ta'ala waman yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu. Allah subhanahu wa ta'ala ameliweka wazi, ambaye atafuata dini isiyokuwa ya Uislamu haitakubaliwa kutoka kwake, falan yuqbala minhu. Wabihadha yakunu kafiran, na kwa hili atakuwa amekufuru na amekuwa kafir. وبهذا نعرف الخطر العظيم الذي أصاب المسلمين اليوم باختلاطهم مع النصارى، والنصارى يدعون إلى دينهم صباحا ومساء والمسلمون لا يتحركون. أسمى na kwa hapa au kwa hili utajua hatari kubwa iliyowapata Uislamu leo kwa kutangamana na manasara. Manasara wao walingania katika dini yao asubuhi na jioni, walingania katika dini yao asubuhi na jioni. Nasara haoni haya yeye kukwambia wewe ufuate unasara. Mayahudi hawana habari na nyinyi, Mayahudi hawataki watu wao wajulikana na unsuria waliokuwa nayo. Lakini ukiangalia manasara walingania katika unasara, walmuslimuna la yataharrakun. Jazakumullahu khair. Na ukitizama Waislamu utakuta kuwa wametulizana tu, hakuna haraka yoyote. Bal baadhi almuslimin alladhina ma arafu alislam haqiqatan yalinuna lihaula, na hao ndio tunao wengi leo, baadhi ya Waislamu ambao hawajaujua uhakika wa Uislamu, utaona ni laini kwao wao. Waddu law tudhinu fayudhinun. وهذا من المحنة التي أصابت المسلمين الآن، katika mitihani mikubwa iliyowapata Waislamu leo. Wewe leo kwa mfano ukatoa khutba tu ukazungumza juu ya alwala walbara, uko matatani kweli, waingia kwenye matatizo ya ajabu. Sina watu wengine na Waislamu walioko pale. Sasa yatufundisha dini gani ya kuchukia watu? Maana dini gani? Waalat bihim ila hadha adh-dhull alladhi saru fihi, na hii ndiyo sababu iliyopelekea Waislamu kuingia katika udhalilifu waliokuwa nao, ndiyo sababu. Sasa polepole wakalainika, mwisho wakawafuata wao. Walan tardha anka alyahudu wala nasara hatta tattabi'a millatahum, pale utakapofuata milla yao hapo ndio utakapokuridhia. Usifikirie kwa kujipendekeza kwao watakuridhia, mpaka uwe Myahudi ama Mnasara, ndio hapo watakukubali.
Na kwa nini kila siku ni wewe ndio watanaza? Ushaona wao wakitanaza hata siku moja? Sema basi hili sisi tukubali tumeliwacha, na hili tumeliwacha. Ni wewe ambaye mtu wa haki wawacha haki. Leo mpaka yafikia wakati jamaa hukaa pamoja mpaka wakawabandika wale wakubwa wa dini ya Manasara aya za Qur'an. Fikiri mmeona, wa'tasimu bihablillahi jami'a, masufi wafanya wa'tasimu bihablillahi jami'a ma'a an-nasara. Subhanallah, kwa tafsiri ya nani? Kivipi yani? Lakini ndio hali ilivyo. Na wala msishangae hata hili pia ukalizungumza likaleta balaa. Na wewe waelekeza watu katika jambo ambalo liko katika kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wapi katika kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallama tumeelekezwa katika kuwapenda waliomkufuru Allah na mtume wake? Lakini pamoja na hayo yote, utapata wengi katika watu wameingia katika janga kama hili bila kujijua, na wengine kwa kujijua, bali wengine wakafikia mpaka kuwaadhimisha. Na hii imeendelea mpaka kuna mmoja hizbi iwapenda sana kusema maneno haya, sisi tunkaa kazi kuwaapiza tu na kuwalaani wale makafiri. Alhamdulillah, mmoja sema alhamdulillah, Allah hazisikizi dua zao, angeliwaangamiza hata magari pia tungelikuwa hatuna. Mpo haya maneno ndani yake kuna nifaq, wal iyadhu wallahi, kuna nifaq. Nyinyi wenyewe hamkujua kama mna mafuta, mwatembea tu katika ardhi ya mji mpaka wankuja wao wankuambia kuna mafuta hapa. Mwarabu amekaa hajui lolote kama kuna mafuta chini yake. Sisi tumekaa hatuwezi kuvumbua chochote. Yani amefanya Waislamu maguta, mijitu mizezeta kama wanavyoita, hawajielewi, yani makafiri tu, kila kitu makafiri. Ndio pale jamaa atoka kwenye nchi za kafiri, akirudi mtu atoa khutba silsila. Haya ndio niliyosoma Umarekani, eti ampata faida kubwa kwenda Umarekani. Akazungumza mambo ya kuadhimisha kufar katika dunia waliokuwa nayo na kuwasifu. Wao wenyewe hawako radhi na hayo maisha wanaoishi, waja kutuambia nini wewe? Yani ili tuwapende tuwaone ni watu wameendelea na nini na kadha. Wako wapi leo? Mbona wazungumzi watu hao? Corona imeleta habari jamaa, kweli kimya. Huwasikii hawa wanazungumza maneno nifaq kama haya. Mtu afanye istihza, kazi yenu Allahumma ahsihim adada waqtulhum badada, nini, alafu afanye mzaha. Kazi mwataka watu wafe tu nyinyi. Nyinyi mwanunua silaha kwao, nyinyi mwauana, kisha wao wakiwavamia mwaomba dua. Wewe hujui kama dua ni katika silaha, silaha ya mu'min. Si Mtume sallama hajawaapiza kufara katika qunut, katika kila swala wanapotekwa nyara Waislamu na makafiri alikuwa akiwaapiza. Walipouawa Waislamu katika maasat Bi'r Mauna, Mtume salama hakuleta qunut, lakini ni qillat alilm na watu kukaa kufanya istihza na dini, imbihar na kufurahishwa na yale maendeleo ya kidunia ya kufar, wakati asomi katika Qur'an, ya'lamuna dhahiran min alhayati ad-dunya wa hum 'anil akhirati hum ghafilun. Ala tardha ya ibn al-Khattab an takuna lahum ad-dunya wa lana al-akhirah. Haya maneno Mtume sallallahu alayhi wasallam, mali walid-dunya, mali walid-dunya. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam azungumza maneno kama haya, utasemaje? Wallahu almusta'an. Almuhim, mtu achunge maneno kama hayo yaweza kumpelekea katika kitanguo hiki cha Uislamu.
نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك. بسم الله الرحمن.